Simba Sports mimi kwanza nilikutana nao wakati kuna kipindi fulani kulikuwepo na mashindano ya Taifa Cup yale. Dewji Kasim na Faza Kaburu wapo jukwani, ndo wakanichukua mimi pale, bwana wewe.
Mazanda, wengi mtakuwa mnamfahamu, ni mwamba kabisa ambaye mtakuwa mnakumbuka matukio kadha wa kadha. Asha kucheza Mbeya City, kacheza Tukuyu Stars, amecheza Moro United, akaenda pia Kongo na stori nyingi sana ambazo pengine tutataka kuzifahamu kupitia kwake. Tunafahamu kuhusiana na masuala mazima ya soka. Soka bwana, na mambo mengi sana, na kuna vitu vingi ambavyo kwa kijana ambaye sasa hivi atakuwa ndo kwanza anataka kuingia kwenye soka kupitia kwa Steven Mazanda. Huyu jamaa alikuwa kiungo kisheti sana, yani ni mtu ambaye anaulainisha mpira, unaweza ukafikiri ni kazi nyepesi sana. Niko naye hapa, nimekutana naye niweze kupiga naye story. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa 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 poa.
Mambo yanaendaje?
Mungu anatia heri, kikubwa uzima.
Mungu anatia heri. Bwana, mimi nilipata nafasi ya kushuhudia wakati ukikipiga wakati Tukuyu Stars ukicheza Tukuyu Stars.
Yeah. Yeah.
Of course nilikuwa mdogo, lakini nilipata nafasi ya kushuhudia pale dimba la Mkapa, uwanja wa nani? Uwanja wa Taifa kipindi hicho, shamba la bibi, kabla hujarekebishwa pale.
Shamba la bibi, shamba la bibi. Yeah. Ndio.
Nadhani ndio historia yako kubwa ilianzia Tukuyu Stars, si ndio?
Yeah, sure.
Tukuyu Stars ulianzeje? Tuanzie hapo kwanza. Ulifikaje mpaka kwanza kucheza Tukuyu Stars?
Tukuyu Stars mimi kufika kwangu kwenye ile timu, maana ujue Tukuyu Stars ilikuwa na sajili ilikuwa haina uwezo wa kutoa hela kumsajili mtu. Sasa usajili wao ulikuwa ni kukusanya vijana mle Sokoine, mwenye uwezo ndo anapata nafasi ya kupata fomu. Lakini mimi hapa nilipata bahati, watu tu mashabiki na wale mablaza wa timu ile wakongwe, wao walikuja tu nyumbani, bwana wewe mtoto ukasaini fomu. Unaona bwana, kwa hiyo ndio ilikuwa bahati yangu kubwa. Unaona bwana? Kwa nadhani walikuwa wananiona kwenye michezo ya ndondo hizi za Mbeya mjini tunacheza, kwa kaona mimi na uwezo kumbe wa kwenda kucheza Premier. Yeah.
Historia kidogo za Tukuyu Stars mpaka inashuka. Ilishuka kwenye miguu yenu, si ndio?
Hapana, mimi sikuishusha. Mimi wakati Tukuyu Stars mimi nimecheza misimu miwili tu. Yeah, kwanza wa pili nikaenda zangu Kahama na Gaudens, yeah, na Gaudens Mwaikimba.
Kama United kipindi hicho.
Yeah.
Na Gaudens pia Tukuyu Stars mlikuwa wote.
Yeah.
Bila shaka kina Lukinja Tigana,
Tunaanza Tiga na Lukinja. Rafiki yangu mkubwa sana.
mchambuzi kutoka pale EFM.
Yeah, sasa yuko EFM hapo. Rafiki yangu mkubwa sana, tuko naye pale tukacheza sana. Timu ikuangukia kwenye mikono yetu. Hii timu baada ya kuondoka sisi ndipo kashuka, lakini nahisi ilikuwa ni kwa sababu tu ya uchumi. Timu haikuwa na uchumi mzuri. Alafu ina maana kila msimu mchezaji unacheza Tukuyu Stars, una malengo, yani unacheza Tukuyu Stars upate kitu, lakini unacheza ili utoke. Unaona bwana? Ndio malengo. Unacheza Tukuyu Stars lakini unacheza ili utoke uende kwenye timu ambayo inakuwa afadhali. Unaona?
Unafikiri nini ambacho kiliangusha Tukuyu Stars? Kwa sababu Tukuyu Stars nasikia pia kuna taarifa nyingi nyingi, kuna mtu alikuwa anaitwa Kaka na ni mtu ambaye alikuwa anasaidia sana Tukuyu Stars lakini akaondoka. Hebu nipe story yake pia, alikuwa ni mtu aina gani?
Huko ni mbali sana, mimi hapa siwezi kumzungumzia sana kaka kwa sababu mimi hata kaka wakati Tukuyu Stars mimi nilikuwa ni mdogo sana, karibu si miaka 4 tu. Unaona? Kwa kaka sikumfahamu vizuri na Tukuyu Stars yake. Tukuyu Stars ya kaka ni zamani sana, miaka 80 huko ambao si ndio tulikuwa tunazaliwa huko.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mi kitu ambacho kiliangusha Tukuyu Stars ni uchumi. Uchumi ulikuwa ni uchumi duni, na hasa wachezaji ambao tulikuwa tunacheza Tukuyu Stars ni wachezaji wengi ambao unakuta tunatoka mazingira nyumbani yale. Yani mtu ucheze tu uende kwenye timu ambayo kidogo ina maslahi, lakini Stars tulikuwa tunacheza kwa kujitolea. Wewe una njaa unaweza kukimbilia nyumbani ukala afu karudi kambi tena. Kwa sababu napenda mpira, unaona?
Ndio.
Ya, kwa mimi nilikuwa napenda mpira. Mimi nilikuwa mpira, nilikuwa napenda mpira.
Kuna historia nyingi sana. Kwanza historia moja inakuhusisha wewe itakiwa uingie pale Simba.
Yeah.
Bana, nini kilitokea ukwenda kujiunga na Simba? Maana yake kipindi hicho watu wanasema ulikuwa wa moto sana. Viongozi wa Simba kwa sababu tunamtaka ujamaa bwana aingie kwenye timu hii. Ilikuwaje bwana mpaka ukashindwa kuwa sehemu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba Sports mimi kwanza nilikutana nao wakati kuna kipindi fulani kulikuwepo na mashindano ya Taifa Cup yale Mbeya mkoa, mi mtoto wa Mbeya. Tulikuwa tunacheza fainali moja pale shamba la bibi na timu moja kutoka mkoa Mtwara.
Okay.
Naona pale ndo tulicheza fainali, tulikuwa mabingwa kipindi hicho. Tuko mimi akina Nsajigwa Shadrack, kina Ivo, kina Gaudens hao Mwaikimba. Tumechukua ubingwa ule, kumbe Dewji Kasim na Faza Kaburu wapo jukwani, ndo wakanichukua mimi pale, bwana wewe, wewe mbona type kama timu yetu? Haina shida, lakini wasijue kwamba mimi hapa nilikuwa bado na timu yangu Moro United, ingawa nilikuwa nimeumia nao mapema Moro United, kona nahisi labda alikuwa ameshasahau kwamba mimi ni mchezaji wa Moro, ambao kipindi hicho tulikuwa tumeshika nafasi ya pili kwenye ligi. Kwa tayari tulikuwa tumesha saini vile vikadi vya mashindano ya shirikisho.
Okay.
Unaona? Lakini
Zile fomu wanaita fomu za awali, si usajili wa awali wa kipindi hicho.
yani kuna vifomu fulani vya kadi zile za shirikisho kitambo hicho tulikuwa na saini vile vikadi shirikisho vya kushiriki mashindano ya shirikisho. Sasa baada ya hapo hawa Simba Sports wakati nawaambia bwana mimi ni mchezaji wa Moro, lakini mpaka hapa tunaongea na nyinyi, lakini mimi tayari ni mchezaji wa Moro ambaye nimesha saini zile kadi za kucheza mashindano ya shirikisho. Wakaniambia bwana wewe saini tu, sisi Simba bwana.
Tutafanya chochote kitafanyika tu.
Nikamwambia bwana haina shida. Nikasaini kama form mama mwanzo, naona bwana. Kwa basi hapo mimi sikurudi tena Mbeya na timu yangu ya nani, mashindano yalivyoisha ya nani ya Taifa Cup tukawa mabingwa, lakini mimi kabidi nibaki Dar es Salaam, nilikuwa nafanya mazoezi Bandari, kiwanja cha Bandari.
Okay.
Niko na kina Dani Mlwanda hapo, Aluna Moshi, kina Mgosi, tunafanya mazoezi. Lakini baadaye nikaona kama magazeti yanaanza kuandika tena Simba yaamua kuachana na Mazanda, naona ukaanza ubishani wa Moro na Simba. Nikaona ngoja nizime simu. Nikazima simu mimi nikarudi zangu Mbeya. Mbeya nikakaa
Sasa kwani ulienda Mbeya?
baada ya kuona kuanza kusoma zile habari tena Simba, nikaona zimenichanganya tu.
Zilikuchanganya?
Ngoja nizime tu simu sasa hapa. Mimi kumbe Kaburu huko kakasirika vibaya sana mimi bila kujua, unaona? Kurudi Mbeya mimi nikakaa kama mwezi mmoja hivi, huku tayari ligi tayari ishaanza. Ligi kuu tayari ishaanza huku, mimi niko Mbeya tu hapo. Na Moro tayari alishajua huyu alishaenda nani anafanya majaribio huko Simba, sijui akina Kaburu amemchukua. Nikakaa hapo Mele Babu kipindi hicho, ile Moro ya kwanza ile alikuwa Mele Babu bosi wa timu. Baadaye nimekaa miezi miwili Mbeya, nikapigiwa simu, lakini hiyo simu ikaita, najiuliza hii simu ya nani? Kupokea nikaambiwa bwana mi bosi wako. Nikauliza bosi wangu nani? Mosha hapa, Mosha, David Mosha. Unaona?
Si wa Yanga?
Yeah. Akaja kwa kumbe tayari alishakuja Moro kama mwenyekiti wa timu.
Okay. Nifikiri labda Yanga nao walikutaka.
Unaona bwana? Hapana. Oh, David Mosha alikuja sasa Moro United pale. Akaa kama sasa kama mwenyekiti wa timu tena. Mosha. Sasa unasemaje bosi wangu? Mimi bwana nataka uje kambini. Kambini? Sawa, haina shida, lakini hapa sina nauli mimi. Wewe nenda sehemu fulani hivi nini utapewa nauli. Basi nikaenda SM, nikaenda zangu Moro. Hapo ndo nikakutana sasa na viongozi wapya sasa, kama ni walimu, mwalimu Kibadeni hapo. Unaona bwana, basi tukaanza kufahamu ya King Kibadeni, mtaalamu huyo.
Kingi Badeni Mputa.
Alinisaidia vitu vingi sana huyo mwalimu. Yeah.
Mara baada ya hapo sasa.
Hapo sasa tulikuwa tunajiandaa mashindano sasa, na huku tunaendelea kujiandaa mashindano ya shirikisho. Wakati huo kulikuwepo kabla ya shirikisho kulikuwepo na kabla ya shirikisho hivi. Nadhani tulikuwa tunajiandaa na Kagame, mashindano mbele alikuwa anakuja. Huku tunacheza ligi, huku tunajiandaa mashindano ya Kagame. Kwa hiyo nikaendelea pale, tukacheza mashindano ya shirikisho mwanzo nani hatua ya mwanzo nani Mazembe hakuja, tukachukua pointi. Ikawa
Mazembe ya kutokea kwenye mchezo.
nahisi kipindi hicho Mazembe nao hakuwa vizuri kiuchumi.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi
Kama yale ambayo ilitokeaga kwa nadhani ni Mtibwa Sugar ambao wakwenda Afrika Kusini.
nahisi kweli
Kwa hata Mazembe nao ishawahi kutokea hiyo kitu.
kabisa hawakuja, ikabidi tuchukue ushindi wa mezani, alafu ikaja safari ya Madagascar.
Okay.
Tukaenda Madagascar wale tukashinda, ukaja nyumbani tukashinda, ikabidi safari sasa ya Tunisia.
Hapo ni Moro United sasa.
Moro United hapo. Unaona bwana.
Madagascar iko timu gani? Unaikumbuka?
Siwezi kuikumbuka, ni muda mrefu sana.
Tunisia?
Tunisia ilikuwa ni Etoile du Sahel ambayo tulienda kucheza nao.
Ah, okay.
Wakati kipindi hicho ni miamba.
Ndio.
Tumeenda kule tumefungwa goli 3-1, lakini sasa bahati mbaya sasa kipindi hicho sasa timu haikuwa na upana kihivyo. Yaani kwa sababu Moro kipindi hicho ina maana ule msimu wa pili ina maana tayari timu ilikuwa imeshayumba nayo kiuchumi, Melai Barabu iko pembeni tena. Alafu bahati mbaya sasa wachezaji unakuta hatufiki hata 20. Kwa wachezaji wale ambao tulikuwa tunacheza ni wale wale ambao unakuta sasa ukishapata kadi mbili kipindi hichi ina maana ucheze mchezo mwingine. Kwa bahati mbaya tena mechi ya marudiano kwa wachezaji kibao tukawa tupo nje. Basi tukashindwa kufuzu, tukafungwa tena shamba la bibi pale.
Okay.
Tukawa tumetolewa.
Ina maana Moro United mpaka inatoka njiani kabisa kwenye ligi.
Yeah.
Wewe ulikuwepo Moro United.
Kipindi hicho
Yaani kabisa haipo tena kwenye ligi, maana yake hata mwenyewe ulikuwepo bado Moro United.
ya nilikuwa Moro United, ingawa bado niliacha kipindi mpaka mimi nasafiri naenda Lubumbashi huko bado niliacha mimi Moro. Bado mimi niliacha, bado niliacha Moro.
Ah, okay. Bwana, story pia ya Lubumbashi bwana.
Ndio.
Hii napo kuna Lubumbashi kuna story kubwa sana.
Ndio.
Mazanda ulienda Lubumbashi lakini misumari ikawa mingi. Ulipigwa sana misumari mzee wangu. Hebu tupe taarifa.
Hakuna kitu kama hicho. Hizo ni imani tu, lakini mimi naamini tu, naona ilikuwa tu labda ni changamoto tu za maisha ya kwenye mpira. Ya ile safari mimi nilipata kupitia kwa marafiki zangu ambao tulikuwepo nao Moro United au kipindi hicho Pati Katalai na Pichu Kongo. Ambao waliamini labda huyu kwanza wao walikuwa wanashangaa huyu Mazanda huyu mbona huyu ni Mtanzania kweli, mbona tupo naye hapa lakini yeye anacheza lakini hana habari, hana muda wa sijui kuenjoy kwenda wapi club.
Anaupiga mwingi sana.
Yeye akifanya mazoezi akicheza mechi ndani tu. Yeye ndani, mbona enjoy kwenye nchi yake? Sasa mimi nilikuwa sijui kumbe wanajiuliza maswali mengi. Walikuja kuniambia wakati tumefika kule Lubumbashi kule, unaona? Mbea sisi wewe bwana tumekuchukua wewe.
Naona kama professional.
Tulikuwa nakujua huyu sasa huyu Mazanda huyu. Unajua wale marafiki zake mimi walikuwa sio marafiki kihivyo. Wale marafiki zao walikuwa ni mafaza wenzao akina Salum Swedi hao akina marehemu kaka.
Ah. Kwa sababu ulikuwa mdogo kwao.
Marehemu kakangu Ali Yusuf Tiga na Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndio walikuwa marafiki zao hao. Unaona bwana? Sasa wakaja kuniambia, wewe bwana tulikuwa nakuona huyu Mtanzania gani huyu? Mbona hana muda na mambo ya nchi yake, sijui mara klabu mara wapi. Hatuoni yeye akifanya mazoezi kalala ndani. Siku za mechi hana muda wa klabu, unaona? Lakini shida ambayo ilikuja kunitesa mimi ilikuwa ni shida ya maumivu. Hata Lubumbashi mimi naenda tayari nilikuwa nimeshaumia kwenye timu yangu ya mkoa. Nilikuwa nimevunjika lakini bila mimi kujua. Alafu kipindi hicho wakati tayari nimeumia timu ya mkoa, tulikuwa na mafaza zangu akina Blaza Oswald Morris, kina Yona Ndabila wakanishawishi wakati kipindi hicho Moro naye imeyumba yumba. Bwana wewe dogo, kwa sababu Moro imeyumba, hebu njoo ujianze hapa prison. Lakini prison nilivyoona na maumivu yangu, nimeumia timu ya mkoa, nikaona hawa hawawezi kunisaidia hawa.
Ilikwata ili itakuwa ngumu.
Nikaona itakuwa ni ngumu kuvumilia maumivu. Lakini ikaja tu bahati ndo hao wakanipigia simu akina Pichu Kongo. Bwana twende Lubumbashi. Nikamwambia kwanza nikauliza, Lubumbashi vita vipi? Hakuna vita Lubumbashi. Wakasema wewe acha habari zako, Lubumbashi hamna vita, wewe twende wewe.
Sio sehemu zote kinawaka, kuna sehemu maeneo.
Wapi huko Kivu huko pembezoni huko, unaona bwana? Baada hapo bwana ikabidi bwana nichukue maamuzi tu. Mimi nikaruka ukuta fence kule upande wa Sinde kule, kulikuwa kipindi hicho hakujajengwa maduka kule.
Hapo uko Tanzania Prison.
Nipo Tanzania Prison kambi hapo. Kwanza Pichu alinipigia simu, bwana wewe Mazanda uko wapi? Nikamwambia mimi nipo kambini bwana. Kambini wapi prison? Prison? Kwa hiyo unataka kuwa askari? Nikamwambia ndio, kwani kuna shida gani? Unaona bwana? Akasema wewe acha bwana, wewe sio askari, wewe askari wa mpira wewe. Nikamwambia embo acha habari zako bwana Pichu bwana, mimi unajua nipo kambi sasa hivi usinizingue. Nikamwambia sasa sikia. Katalai bwana karudi Lubumbashi Lupopo pale. Kashatuma nauli, wewe twenzetu Lubumbashi. Kweli FC Lupopo.
Timu gani?
Kweli basi haina shida. Mimi nikaruka ukuta. Huko ni nikaruka fence pale Sinde huku, ilikuwa kama tofauti na kipindi hicho kifensi kifupi tu, unaona bwana. Kempo pale nilikuwepo na kina mwanangu mmoja hivi Alfred Chudu mdogo wangu huyo, kambi hapo nilikuwepo na Shamtengecha. Bwana nikamwambia bwana sikia bwana, mimi natoka hapa bwana, msimwambie mtu yoyote hapa kambi.
Mimi nimetumia ticket ujue na kina Patrick ataenda Lubumbashi, au sio bwana?
Kongo hiyo.
Ehe, unaona? Nikachukua nguo zangu kwenye begi. Nikaruka fence pale, unaona bwana? Kuruka fence mimi nikachukua gari mafiati maskani Nzovwe huko Iyunga.
Mwisho siku kaenda Dar es Salaam kachukua ndege Nduki.
Kesho yake Nduki Dar es Salaam, au si tukasafiri tukaenda Lubumbashi. Unaona bwana? Na mimi nilikuwa nimesafiri na maumivu hapo, najua bwana itakalokuwa na liwe.
Ukuambia kwani washikaji hao kina Katarai kwamba bwana hapa bwana mimi na majeraha bwana.
Sikuambia, hapo nikajua hii inawezekana ndio bahati ya kwenda kupona huko. Ni kweli, lakini ingawa alinisaidia wala nilipofika kwa ujue maumivu kweli yalikuwa ameshapoa. Kwa hiyo nikafanya yale mazoezi ya mwanzo yale ya jioni yale, watu wakafurahi. Unaona nilikuwa na nyota, watu wakafurahi, bwana, ujue timu za watu.
Tumesajili mtu.
Ujue timu za watu, timu za watu. Lupopo ujue ni timu ya watu na watu, unaona imekuja tu kupunguza makali kwa sababu ile Mazembe nayo ilikuwa inaongozwa na mtu mmoja hivi Moise Katumbi governor. Unaona? Kwa hiyo Lupopo nayo ilikuwa na nguvu, ilikuwa na watu ambao mazoezi unakuta watu na vingoma majukwani huko wanapiga vingoma. Kwa hiyo nashukuru Mungu mimi nilifanya mazoezi ya mwanzo tu yale watu wakapiga makofi nini nini na nini. Kwa hiyo mimi nikajisikia amani tu. Lakini sasa nikawa nawaza nilipomaliza mazoezi, dai inakuwaje haya maumivu haya? Yameshaibuka hapo. Unaona bwana? Kwa hiyo ikawa ni shida tena kwangu. Unaona?
Kwa hiyo ilikuwaje sasa? Ulitibiwa au baadaye ilikuwaje?
Mimi nashukuru
Maana inavyosemekana kwamba hata mchezo mmoja ukucheza Kongo, kwenye ligi ya Kongo hujacheza.
nilicheza mechi moja tu ambayo unajua nashukuru, mimi niwashukuru Wakongomani wana moyo wa ukarimu nini, walinisaidia sana. Wale walinifanya operation. Kwanza maumivu yale yalivyoanza, maumivu. Wakahisi sasa mimi labda nalogwa tena. Baadaye wakahisi tena labda viwanja vigumu, nikamwambia hamna, itakuwa ni mimi tu. Ni mimi tu, unaona bwana. Baadaye sasa ikatokea jukumu la bwana, ngoja tucheki x-ray kwanza. Kucheki x-ray, hiyo hospitali ipo karibu na kiwanja cha Lupopo. Ikaonyesha nataka kufanya operation, kuna kamfupa kalikuwa kamekatika, alafu huku prison alikuwa amenipeleka akina Blaza Oswald kaka zangu wananipeleka hospitali moja hivi ya Aga Khan pale Mbeya. Kuna blaza yetu mmoja hivi doctor alikuwa anatusaidia saidia wachezaji pale, akanichoma masindano fulani hivi ambayo alikuwa anakata maumivu. Lakini kumbe yale alileta matatizo, kifundo kikaanza kukua upande huu na mimi najua niko fresh, kumbe sasa kumbe ndo mfupa unaanza kukua tena.
Wewe unajiona uko fresh kumbe unajiumiza.
Huku mfupa umekatika, natakiwa katolewe, uchanwe, utolewe. Da. Sasa wakaanza kuogopa tena kuniambia, tutamwambiaje huyu mtu kama anataka afanye operation? Maana kina Katari waambia, Watanzania hawajazoea kucheza nje hao.
Lakini wao walifikiri pengine majeraha umeyapata kule au umekuja nayo. Wao hawakujua.
Ni pale hawakujua mimi niliwaficha, alafu wao wakajua mimi nimeyapata pale pale. Unaona bwana?
Okay.
Lakini baadaye ikaonyesha kwamba nilikuwa na maumivu kumbe. Unaona bwana, huu mfupa inatakiwa uchanwe ukanguliwe, huku inatakiwa kuchanwe, kutolewa kale kamfupa kingine ambao kalikatika kwenye mashindano ya Taifa Cup mimi hapo. Unaona? Sasa baada ya hapo imetokea ile picha sasa, wakawa naona huyu sasa Patrick Katalai na picha, akamwambia Watanzania hawajazoea kucheza nje. Huyu tukimwambia bali operation watasema basi ngoja nirudi tu nyumbani. Unaona bwana? Lakini kumbe mawazo na kwangu yalikuwa tofauti. Unaona bwana, mimi nilikuwa nahitaji kupona nicheze. Unajua mimi nilikuwa napenda sana mpira. Ikapita kama wiki tatu hivi hawajaniambia kuhusu ile picha. Sasa akaja kakangu mmoja hivi nilikuwa nakaa naye karibu, alikuwa anaitwa ni faza mmoja wa ile timu, alikuwa na Janu. Akaja kunitega tu, bwana Mazande, vipi bwana, maumivu najisikiaje? Nikamwambia fresh. Sasa inakuwa kwa mfano hivi wanakuja wanasema wewe inatakiwa ufanyie operation itakuwaje? Nikamwambia mimi sinataka kupona bwana, mimi nataka kucheza. Kwa haina shida kama operation haina shida. Unaona bwana? Nikamwambia kumbe kweli, basi haina shida bwana. Haina shida bwana. Unaona bwana? Ikabidi sasa kumbe ikabidi sasa aende kuambia viongozi kwa bwana amekubali bwana kufanya operation. Basi mimi kesho yake ikabidi mimi niitwe nini, basi tukaenda kufanya operation kule, wakanisaidia, wakachana, wakanishona, nikapona vizuri. Sasa operation yenyewe kupona ilikuwa kama vile kama mzimu nao. Tukaenda kufanya mazoezi ya mwanzo nini, najitahidi niwe kwenye nirudi kwenye hali yangu, nikarudi vizuri. Nikacheza mechi moja tu ile ya kwanza ile na Mazembe moja ndogo hivi. Na unajua wale Mazembe walikuwa timu mbili, timu kubwa na timu ndogo hii. Na ipo kwenye ligi, ilikuwa nashiriki kwenye ligi kipindi hicho. Nikacheza vizuri sana. Mashabiki wakafurahi sana.
Siku hiyo nakumbuka tumeshinda goli 4. Mashabiki walifurahi sana, mwalimu akafurahi sana, unaona bwana. Mechi imeisha. Mashabiki wananipongeza. Lakini tumerudi hotelini kesho asubuhi tena naamka kwenda kufanya recovery. Unaona bwana. Naamka kutoa tu miguu yangu kitandani, yani ganzi miguu yote.
Sasa hapo ndo hapo ukaanza kuwafikiria Kongo amekupiga kitu.
Nikasema, nikaona sasa hapa hii mbona shughuli tena. Kia nikanyaga miguu kwa nguvu hivi. Lakini kahisi ni kwamba ni ile hamu ya mpira, pengine nilikuwa nilifanya movement kubwa sana uwanjani. Ndio iliyopelekea misuli katanuka, alafu baadaye nilivyorudi hotelini ikasinyaa. Unaona? Lakini sasa bado ikaniletea ugumu kwa sababu ile hali iliendelea, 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 sikucheza tena mpaka nikapigwa POP tena na kurudi Tanzania. Naona bwana.
Kwa hiyo manake story ya Kongo inaishia hapo kwamba cheza mchezo mmoja ambao sio wa ligi lakini.
Ulikuwa ni wa ligi, kwenye ligi ya.
Kwa hiyo na Mazembe wengine ndogo.
Hiyo Mazembe ndogo ndo tumecheza nayo, ipo nayo kwenye ligi, inashiriki kwenye ligi. Ya ilikuwa ni mechi ya ligi, tukashinda hiyo mechi goli 4.
Okay.
Mashabiki wakafurahi wakajua Mazanda kashapona sasa hivi bwana, Mazanda kashapona bwana.
Na taarifa zako wanazo, ni mwamba kabisa.
Kwa mimi nashukuru Wakongomani walinipokea vizuri, yani nyota yangu ilikuwa ni nzuri kwa Wakongomani, mimi nilifurahi, lakini sasa baadaye ndoto zangu zikakatika pale.
Toka umetoka Kongo ukurudi tena uwanjani.
Yeah. Sikurudi, unaona bwana, sikurudi, nikakaa, nilivofika, nilivyokuja Mbeya Tanzania. Kwanza nikaenda Dar es Salaam. Nikaa nipo na mdogo wangu anaitwa Dogo David Naftali. Cheza Simba hapo. Nikaa nipo, kwa nikaa nafanya mazoezi michangani tumo viwanja Baruti kule. Fafa Baruti kule, Fafa Baruti. Baadaye nikaa nimepona sasa, unaona? Kukatokea ndondo moja hivi inacheza Kinesi. Twenda kucheza mechi moja na timu moja hivi akina Ramazan Ledondo na ni Juma Nyoso, hiyo timu pinzani. Mimi nilikuwepo na mafaza wengine akina Changa wa marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, naye Omar Changa steka wangu huyo.
Omar Changa.
Unaona bwana. Sasa ile ndondo nayo ile Mwenyezi Mungu naye akasimama. Nikaupiga mwingi tu ile ndondo. Unaona bwana? Tukashinda. Pasi yenyewe nimempa Changa kafunga goli. Tukawa mabingwa. Unaona bwana? Sasa mwalimu wa ile timu kumbe anafahamiana na timu ya Kagera Sugar na viongozi akina Kabange, akina kipindi hicho akina Babu, sisi tunamuita Babu Kabange, mwalimu msaidizi huyo. Na kiongozi mwingine Mohamed Hussein huyo. Sasa yule apigie simu, bwana, kuna mchezaji huko Mazanda bwana. Unaona bwana? Basi mimi kabidi niende kujiunga na Kagera Sugar.
Kenda kula miwa na senene.
Ya nikaenda kula miwa huko Kagera Sugar huko Kisenyi huko.
Ehe.
Unaona bwana? Basi nimkuta kule mwalimu Jackson Mayanja huyo, ingawa mwanzoni tulikuwa hatufahamiani vizuri, kwa hiyo hata ujio wangu mimi kwenda pale kucheza ile timu bado yeye mwenyewe alikuwa ni juu, unaona? Kwa nikajitahidi tu ya kwa akufurahisha, lakini akulizia, lakini nikamshawishi tu, unaona?
Kwa kufurahishwa na ujio wako. Akuridhia.
Kumshawishi basi mimi nikamshawishi tu mazoezini kwamba bwana mimi naweza.
Hapo manake uwanjani sasa, sio kumshawishi tofauti, uwanjani pale.
Basi nikaingia moja kwa moja kwenye first 11, basi kwa nacheza. Na kwa nashukuru nilicheza, nikacheza vizuri. Unaona bwana. Baadaye tena ligi imeisha, Blaza Mwambusi mwalimu wangu ambaye yeye alinilea toka mdogo, mimi naanza mpira Tuku Stars. Unajua Mwambusi mimi ni kama mzazi, kama kakaangu wa mjini Mbeya pale, lakini ni mtu ambaye ananijua vizuri sana toka mimi naanza mpira. Unaona bwana. Bwana mdogo, mjoo tusaidiane kupandisha timu. Unaona bwana.
Hapo nazungumzia Mbeya City sasa.
Mbeya City hapo. Unaona bwana. Mbeya City bwana, ikabidi tuanze na Mbeya City hapo. Niko na mafaza wangu wengine ambao walikuwa wamerudi, Godfrey Boni, Mwenyezi Mungu amrehemu kakaangu huyo. Yona Ndabila hapo tuko nao hapo kambini hapo. Ya Edi Morris hapo. Unaona bwana.
Hapo nazungumzia daraja la kwanza.
Daraja la kwanza hapo kabla timu haijapanda hapo. Naona maka alinishawishi tu bwana, njoo tusaidie huku timu, ingawa sio kikubwa utakachokuwa unakipata, lakini njoo tusaidiane hapa, unaona. Kabidi nikubali kwa sababu ni mwalimu mimi ambaye nilikuwa namheshimu, ni kakaangu wa mjini Mbeya. Ananijua vizuri.
Kabidi nishawishike, basi nikaenda mimi Mbeya City. Mbeya City tukacheza, ingawa mechi za mwanzo zote mimi sikucheza kwa sababu mazoezi yalivyoanza yale napo nikaumia tena enka nikavunjika. Kuna bwana mdogo mazoezini nimeupola mpira nataka kuondoka nao kanibana mguu mkasi, kabidi nivunjike.
Pigwa bonge la mkasi.
Kabidi nivunjike bwana. Nimevunjika pale sasa mimi bila kujua kama nimevunjika nikajua ni enka ya kawaida tena, kumbe nimevunjika ndani. Unaona bwana? Nikaenda kufanya mazoezi kama siku mbili tatu, nikaona lakini mguu mbona unachoma sana, ikabidi tuende kupiga picha tena. Kwenda kupiga picha ikaonyesha kwamba nimevunjika. Na ikabidi tena tupige kimuogo cha miezi mitatu. Miezi mitatu nikakaa, Mwenyezi Mungu kanijalia nikakaa sawa, nikatoa kile kinani, lakini zilikuwa zimebakia mechi kama tatu hivi kumaliza msimu wa daraja ya kwanza ule. Basi mechi za mwisho zile kama mbili hivi ikabidi nicheze. Nikacheza tu vizuri, tukamaliza ligi ndio tukapata nafasi sasa ya kucheza Premier. Unaona bwana?
Hebu izungumzie Mbeya City sasa. Imeingia ligi kuu. Mbishe mbishe yake kwa sababu kama ilikuwa imeteka soko la mashabiki. Mashabiki wengine walikuwa sio wakazi wa Mbeya. Wengine sio Wanyakyusa kabisa, lakini walikuwa wanashabikia Mbeya City. Nini ilikuwa siri?
Unajua Wanyakyusa wapo kila mahali. Ukizungumzia Wanyakyusa wapo kila mahali. Kwa hiyo Mbeya City ilikuja na upepo mmoja ambao hata mimi mwenyewe sikupata kufahamu vizuri. Tofauti na timu nyingi zinakuja. Hata hiyo Moro United niliyocheza kitambo ilikuwa na uwezo kidogo, ningawa tulicheza msimu mmoja tu. Zinakuja hizi Azamu. Zinatafuta sana ile watu. Unajua ukiwa na watu ni mtaji mkubwa sana. Mbeya City ilibahatika kuwa na hicho kitu. Tulikuwa na watu, mashabiki wanajaza uwanja. Unaona? Bahati kubwa sana walipata hiyo Mbeya City. Yaani sisi Mbeya City, yani kipindi hicho watu tunajiandaa, kwanza tunajiandaa ile na msimu ule. Watu mazoezini, watu wanajaa mazoezini. Unaona? Kitu ambacho ilikuwa ni nadra sana kwa timu ambayo inaanza tu, yani Afrika moja kwa moja ilienda kuleta upinzani kwenye zile timu mbili. Wewe nakumbuka msimu wa kwanza ule sisi tulishika nafasi ya tatu, unaona bwana.
Ya tatu.
Tukimuondoa huyu mkongo mwingine Simba Sports kwa sababu
Yanga ndo alikuwa anaongoza. Wa pili alikuwa Azam, Simba alikuwa wa nne.
nahisi ya nahisi ya
Simba alikuwa nafasi ya nne kipindi hicho. Simba ilikuwa imeshuka sana.
Ingawa hata hivyo walikuwa ni vijana wengi ambao hawajacheza Premier wote, akina Deus Kaseke walikuwa na hamu ile ya kucheza mpira.
Anajitafuta.
Akina bwana Dogo Deogratias Julius yao ni vijana ambao mwaga na yeye steka wangu mgumu chuma.
Mwingane yeye. Teacher.
Ticha huyo chuma. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa imara kwa sababu mazoezi tulikuwa tunafanya ni mazoezi magumu ambayo yani timu zingine hizi timu kubwa zilikuwa ziwezi kufanya yale mazoezi. Sababu kipindi hicho sisi una uwezo wa kutoka pale Uyole mpaka Garijembe, unaupandisha ule mlima wote unaisha.
I say.
Sasa ni mazoezi ambayo yani kwa wachezaji wengine ukimpelekea, lakini unajua mpira ni kitu ambacho cha uvumilivu. Yaani mpira unahitaji kuwa mvumilivu sana kwenye maisha ya mpira. Lazima ufanye mazoezi hata kama Mwenyezi Mungu akupa talenti kubwa kiasi gani, lakini unahitaji kuwa sugu kwenye mpira. Usipokuwa sugu bwana mpira, Mwenyezi Mungu atakupa talenti kubwa sana, lakini huwezi kula kwa kupitia kipaji alichokupa Mwenyezi Mungu. Lazima uwe sugu.
Kabisa.
Unaona? Ehe. Kwa tulifanikiwa sisi kwa sababu ya mazoezi magumu ambayo tulifanya na mwalimu wetu Mwambosi. Sisi tulikuwa na uwezo wa kuzunguka uwanja tu raundi zile masaa mawili. Ta ta ta.
Nilikuwa nasikia taarifa wanasema ukikutana na Mbeya City, yani ikifika kipindi cha kwanza kimeisha.
Yeah.
Yani nyinyi ndio mmeweza, yani ndio kama mnaanza dakika 10 zile za mwanzo.
Ndo kama tunaanza kwanza, sisi tunaenda ugenini, sisi hatujui kuzuia. Sisi bwana, sisi ni mbio tu. Watoto wengi walikuwa wanacheza ligi kuu, wanatamani kucheza Premier. Kwa ni watu ambao kwa mfano kama ile Mbeya City ya mwanzo ile ni timu ambayo ilianza, mimi ndo nilikuwa faza tuseme, mtu mzima kabisa kwenye timu, labda experience kubwa nilikuwa ni mimi tu.
Experience.
Wengine labda mdogo wangu Nonga, steka wangu Nonga huyu, labda na mdogo wangu mwingine marehemu Devi Brwani goalkeeper, Mwenyezi Mungu amrehemu naye.
Kwa ina maana kina nani wale ambao walipandishwa, ambao waliombwa sasa kuipandisha ligi baadaye timu baadaye hawakuendelea na kuingia kwenye ligi kuu, si ndio?
Asilimia kubwa ni wale wale walioipandisha timu. Ni wale wale ndo
Wale mafadha wale ambao walipandisha timu walipotelea wapi?
aha, wale sasa kabla timu haijapanda nani walitoroka wale. Godfrey Boni Ndabila bwana da.
Godfrey Boni alivyotoroka ndio kipindi ambacho alijiunga na Yanga.
Wameenda Nepal, walienda Nepal. Hapo tayari ameshaondoka Yanga, ameshamwacha Yanga, washachana Yanga, akakimbilia Nepal na Yona Ndabila.
Ah, okay. Nepal, okay, nakumbuka. Pamoja na Godfrey Boni wote wawili wakaenda nje.
Na wakaenda nje kule.
Sawa.
Unaona bwana, kwa akaniacha mimi pale. Kwa Mwenyezi Mungu alitusaidia tukafanya vizuri, timu ilikuwa na watu, usiwe mchezo, yani timu inatoka Mbeya inatoka na Costa labda 10 nini. Tuenda Taifa pale,
Napo nakutana na nyomi ya watu, majezi kila sehemu.
Tunagawana mashabiki Simba Yanga tunagawana. Usiwe mchezo. Kwa timu ilikuja na upepo mmoja mkubwa ambao yani kama viongozi wangekuwa wamesimama vizuri, ingekuwa ni timu moja kubwa.
Unafikiri ikosea wapi Mbeya City mpaka sasa hivi imeshuka daraja, lakini ikaanza kupunguza mashabiki kwa wingi sana? Nini ambacho alikikosea?
Nadhani tu ni ile uwekezaji, ingawa mimi siwezi kulaumu kwa sababu uwekezaji ni ujue, kwanza walipata mtaji wa kwanza watu, unaona? Kuwa na watu ina maana ni mtaji tosha kabisa kwenye timu. Kwa sababu watu wakiwa wanaingia viwanjani, watu kuna kitu kinapatikana. Shida ilikuja hizi timu mbili bwana. Simba Yanga bwana, hizi timu ni timu kubwa, ni timu kongwe, ni timu za watu, yani timu ambazo zina mizizi mikubwa sana kwenye nchi. Kwa hiyo ili maintain kucheza na zile timu, unahitaji kutumia nguvu kubwa sana. Ona Azam wanavyoteseka, wanahangaika, wanasajili vizuri, lakini mwanzo wa ligi wanaweza kaanza mechi vizuri nini, lakini baadaye ataanza kudrop mdogo mdogo. Kwa hiyo ni mizizi mikubwa hizi timu mbili, yani kushindana na hizi timu mbili unahitaji uwekezaji mkubwa sana. Yani kama timu ile Mbeya City wangekuwa na uwekezaji kwamba wachezaji walioisaidia timu kufika hapa labda nafasi ya tatu, tuwazuie wasitoke, tuendelee kuboresha labda maslahi yao, wangeweza kushinda mitihani hiyo. Lakini bahati mbaya sasa timu zetu
Kwa kumbe kuna sehemu akaanza kukata baadhi ya vitu ambavyo vya msingi kwa wachezaji.
ya unaona sasa Mbeya City ile ambayo sasa unaiona ilikuwa ya moto, same time unaweza ukajikuta yani ingawa ni siri ya club, sasa mchezaji huwezi ukazungumza nje, yani mko kwenye timu alafu kaanza bwana mimi bwana saizi sina mshahara miezi mitatu bwana, miezi miwili, miezi miwili.
Au sijala bwana, sina hela kabisa.
Saa kula mtakula, lakini unakuta labda mishahara miezi miwili, miezi mitatu hauna. Sasa wale sasa wadogo zangu ambao hata jinsi ya kuwapa moyo unakuta unashindwa, wadogo zangu tucheze tu. Hawezi kukusikiliza kwa sababu tena anakuambia labda sasa kumbe ndo mpira huu. Huu mpira gani sasa, mambo gani? Miezi miwili hatujachukua mishahara bwana, huu mpira gani? Unaona ikabidi tubaki kimya sasa. Wadogo zangu tulieni. Ndio maisha ya mpira wa Tanzania. Wewe vumilia. Hii ni chaka tu, fanya kama ni chaka ni njia. Mwenyezi Mungu atakutafutia nafasi nyingine. Lakini hapa wewe fanya tu iwe kama ni njia. Lakini ukisema eti utegemee sehemu kama hii, haupati hiyo miezi miwili. Unaona?
Utoboi.
Utoboe miezi miwili hujapata mshahara. Unaona bwana? Hujapata miezi miwili, hujapata mishahara miezi miwili, miezi mitatu. Haya. Uende mtaani ukaanza kulalamika mimi sijapata, jamani mimi sijapata mishahara miezi miwili, miezi mitatu. Kausha wadogo zangu, fanya kazi tu ukapata chaka lingine.
Onyesha kitu afu utembee.
Ndo maisha mpira.
Ndo unaona kina Kaseke sasa kajitafuta kaenda Yanga.
Yeah, unaona? Akajitafuta mdogo wangu, maana mchezaji jua anatoka kwenye familia duni, si wachezaji tulikuwa tunatoka kwenye familia duni. Maisha yetu ni ya kimaskini wachezaji. Unaona bwana?
Mazanda, Steven Mazanda, hebu tuambie sasa. Unaweza ukajivunia kitu gani kwenye soka toka umecheza mpaka dakika hii?
Mimi kwenye soka, ujue kwenye mpira mimi niliweka nguvu sana kwenye mpira, kwenye maisha ya mpira. Bahati mbaya sikupata kile kitu ambacho nilikusudia kukipata. Maumivu yalinitesa sana sana sana.
Majeraha.
Majeraha yalinitesa sana sana sana. Mimi kuumia, yani kukaa misimu miwili nje ilikuwa ni kawaida. Mbeya City tu nao walishangaa nimemaliza msimu bila kuumia, lakini hawakujua. Mashabiki nisema yake viongozi walijua. Maana mimi ule msimu wa kwanza tu tumecheza ile tumepanda ligi. Achana ule msimu wa daraja ya kwanza nao ambao nilivunjika. Ila ile msimu wa kwanza ule ambao tunaanza ile raundi ya kwanza. Tumecheza tumemaliza. Tunajiandaa kucheza raundi ya pili tena nikaumia tena, ndio ikaja kama sasa stroke kama upande mmoja huu.
Stroke.
Kabisa. Ikaja kama ni nilishangaa sana. Ndio hapo sasa
Mambo ya kishirikina vipi hapo uliohusisha nao kwamba pengine kuna namna fulani, kwa sababu kwenye soka pia mambo mengi yanazungumzwa. Ushakutanaga na mazingira hayo hata mwenyewe ukahisi kwamba pengine kwa sababu ulikuwa ni fundi sana kwenye miguu yako, kuna watu walikuwa wanakupiga
Hapana. Hapana.
misumari?
Ujue muda mwingine unaweza ukahisi hivyo, lakini mimi na imani football, ukijiandaa vizuri, ukawa mzima vizuri nini, Kiakili, kimwili, utimamu wa mazoezi, yote utashinda ikiwa tu umezaliwa na uwezo wa kucheza mpira.
Steve, watu wengi wanapinda pinda sana, lakini ukiongea nao pembeni watakwambia da, mambo ya kishirikina kwenye boli yapo sana, mnaficha ficha sana, si mnaficha kitu gani?
Ndio. Ndio.
Wewe sasa hivi uchezi mpira sasa hivi lakini kuna vitu ambavyo ukiviangalia, ukisikia, lakini wewe experience yako umeshafanya hivyo vitu, unaweza ukatuambia bwana, mambo ya kishirikina bwana yapo, hata bila kutaja watu majina.
Football. Ndio, ndio, ndio. Yeah. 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 Yeah.
Kuna mazingira pengine ulikutana nayo, kuna mtu alikuwa anajua mpira akafanyiwa vitu ambavyo sivyo, na wewe pia nakuzungumzia watu wengine hao wanasema da, jamaa yule alikuwa anajua sana boli sana, lakini kama kuna mazingira fulani jamaa kama walikuwa watu fulani hivi wanamshusha chini, sijui ni sehemu gani, lakini ni mambo ya kishirikina.
Yeah. Yeah.
Unazungumzaje?
Da, football ni kama maisha mengine. Football kwa sababu siwezi kuzungumzia sana huko, ujue maisha bwana yana changamoto kubwa sana. Ushirikina huwezi kukosekana kwa sababu ni maisha kama maisha mengine. Yeah, ndo dunia ilivyo. Ili uishi kwenye dunia huwezi kukwepa changamoto. Hizo ni moja ya changamoto ambazo zipo kwenye dunia hii ambazo huwezi kuzikwepa. Unaona bwana, ushirikina unaweza ukawepo, lakini ni jinsi gani wewe unaamini. Unaona bwana? Make nayo ukiyaweka sana humu ina maana utaamini sana ushirikina, huwezi kuandaa mwili kihivyo, kwa hiyo football bado itakushinda. Unaona bwana?
Unamchukuliaje mtu ambaye anamwamini Mungu yuko kwenye football? Yaani yeye ni maombi na kazi, maombi na kazi, na unaonaje?
Mungu yupo. Mungu yupo. Ukiamini ni imani. Unaona bwana, kila mtu na imani yake.
Kuna mtu anaweza kuambia kwamba bwana da, huwezi kucheza mpira bila kuwa na ilizi, bila kuwa na ilizi, bila kwenda kwa waganga na nini. Mtu anaweza akacheza mpira ambaye anamwamini Mungu 100%, anapiga magoti, anaenda uwanjani, kaenda vizuri tu na akafanikiwa.
Hayo mengine hayo tutaongea pembeni, ila imani, ukiwa na Mungu bado utaweza kufanya mambo makubwa, au sio bwana? Kwa hiyo ni imani, ushirikina nao ni imani. Ukifanya imani kwenye ushirikina bado utaweza kufanikisha kwa sababu tayari ushakuwa na imani hiyo. Unaona? Kwa hiyo ni imani.
Basi tukitoka hapo, timu ya taifa, uko kuitwa timu ya taifa au ushawahi kuitwa?
Ndio. Sijawahi kuitwa national team, sijawahi kuitwa kabisa.
Ni kitu ambacho ulikuwa unakitamani.
Ya, ni kitu kwa kila mchezaji ambaye ni Mtanzania au niseme ni wewe ni unapenda nchi yako nini, una kipaji.
Alafu una kipaji na kila sababu kufanya hivyo.
Lakini mimi kikubwa ambacho nilikuwa nasema labda ilikuwa kitu ambacho kiliniangusha sana mimi ni maumivu. Maumivu. Yaani kila msimu mimi nilikuwa napata maumivu ambayo yani yanaweza kukuweka msimu mzima nje. Unaona?
Kwa hiyo kuna kipindi ulikaa ukasema da, hivi kwa nini mpaka namaliza soka langu sasa kucheza timu ya taifa? Kuna kipindi nakuumiza.
Yeah. Hicho ni kweli kwa kila mchezaji, hiyo ni kweli, ni moja ya sifa ambayo ni ndoto ya kila mchezaji ambaye anacheza mpira, lazima ni ndoto yake ifike national team. So kwa mfano kama Mbeya City nimepata maumivu, lakini watu wengine wakajua, wanajua tu huu Mazanda mbona yuko vizuri, lakini wakati huo tena nishaumia mimi, nachoma sindano na meza vidonge ndo nacheza. Nachoma sindano na meza vidonge ndo nacheza. Kwa hiyo maumivu mimi yaliniandama sana kwenye maisha yangu ya mpira ambao sikucheza kwa amani kabisa. Kwa hiyo sikutegemea, niliweka nguvu kubwa sana kwenye football lakini sikupata kile kitu ambacho nilitegemea kukipata kwenye football.
Kuna kitu ambacho nakijutia kwamba da, hivi kwa nini niliharibu muda wangu kwenda kwenye mpira?
Yeah,
Pengine ningefanya kitu kingine ambacho sasa ningekuwa niko mbali sana. Najutia kujiunga au kuwekeza nguvu kwenye soka.
sometime unaweza ukajuta hivyo, lakini tuseme tu ni maisha, kwa sababu unaweza ukajuta sana mwisho ukaharibu ubongo wako. Yeah. Unaona, kwa muda mwingine unaweza ukajuta, lakini yeah, kujuta ipo, unaweza ukajuta. Sometime unaweza ukajuta, lakini moyo inabidi urudishe tena. Hapana, muda mwingine mimi siwezi kujuta sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana kukifanya. Kwa hiyo siwezi kujuta kwa sababu mimi naona bado nina nguvu tu ya kufanya maisha mengine nje ya uwanja. Siwezi kujuta sana kwa sababu mpaka sasa hivi mimi bado napenda mpira.
Natarajia kuwa kocha au kuingia kitengo chochote cha kwenye boli baadaye sana.
Baadaye. Baadaye sana.
Sasa tunafanya shughuli gani Mazanda? Shughuli gani zinaendelea?
Swali moja zuri sana.
Maana naona unajua kuna hilo prova nimelipenda sana mwanangu, kali sana. Off on.
Off on. Eh?
Oya, ujue afu wewe mdogo wangu jue wewe. Ujue ni mdogo wangu afu ni baba yangu jue. Afu watu hawajui, afu waambie watu jue. Waambie kabisa.
Unajua mimi nikiwaambia kwamba bwana mimi wakati nakuwa yani kuna mtu ambaye nilikuwa muona kwenye familia.
Yeah. Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa napiga mpira sana. Nilikuwa namuona Mazanda anavyozungusha, nilikuwa na fly kinoma.
We hata mimi tukicheza utotoni, ndio maana juzi tulivyoonana msibani hapa nikamwambia, ah, mtaalamu, mimi wewe ulizaliwa na kipaji kikubwa, isipokuwa kama nilivyokuambia, ili uweze kuishi kwa mpira lazima uwe chuma, ufanye mazoezi kama punda.
Eh. Eh.
Wewe hayo mazoezi ulikuwa huyataki.
Nilikuwa nikiguza kwenye timu kubwa nakimbilia pembeni vile viatu vile.
Uko pembeni unajitengenezea nafasi kako kule, unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye wewe ulizaliwa na kipaji kikubwa, ukufuatilia mpira kwa sababu najua je mpira una mazingira fulani hivi, afu mazingira yetu yale tulikuwa tunacheza yalikuwa mazingira fulani hivi magumu gumu.
Eh. Mm.
Yeah, ingawa watu wengine ambao wasionijua mimi wanajua labda nimecheza tu labda Mbeya City tu hapo.
Mm.
Yeah, lakini kumbe watu wamecheza muda mrefu sana. Lakini mazingira yetu tofauti na saizi, viwanja sasa hivi viko vizuri.
Mm. Yes.
Yeah, saizi watoto wana enjoy, yani vijana wana enjoy viwanja vizuri. Kipindi hicho vumbi linatimka. Viwanja vichuguki, ukisikia Sokoine, hiyo Sokoine vinundu, yani machugu, yani Simba Yanga wakija pale ni koma kumwanya tu.
Eh. Eh.
Hawezi kuweka mpira down.
Huwezi kuweka mpira chini. Kwa hiyo koma kumwanya imetokana na kupiga juu, yani kwa sababu ya uwanja mbovu.
Ah, pasi kupiga juu, piga juu. Piga juu. Unaona bwana?
Eh. Watu watakuwa na kiu ya kufahamu.
Unaona?
Sasa hivi Steven Mazanda mishe gani sasa hizi?
Anafanya shughuli gani? Mishe zangu mimi sasa hivi najishughulisha na kilimo, si unajua?
Mm.
Nikaamua niingie mashambani kilimo, ufugaji.
Mm.
Mimi nafuga ng'ombe wa maziwa, unaona bwana, kilimo, viazi, au sio bwana, ndio shughuli zangu kwa sasa.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia sasa, pengine una chochote cha kuambia waliokuwa na kufuatilia, washikaji?
Yeah. Yeah.
Kuna washikaji ambao unajua sometime kuna washikaji ambao lazima wataje tu, hakuna namna. Wana story kubwa sana wewe.
Da, sasa sio nisemeje? Amerudia swali?
Una washikaji wengi sana ambao ulikuwa nao.
Yeah.
Labda kuna chochote ambacho cha kumalizia, hata kama ni washikaji au ni kitu kingine chochote kile.
Yeah. Da, mimi sina mengi bwana. Mimi nawamisi tu na nawamisi sana. Mimi nawaambia karibuni sana. Mwakaleli huku Busokelo.
Mbeya kabisa huko.
Mbeya huku Mwakaleli Busokelo huku. Si tunalima bwana, tunafuga bwana, karibuni sana. Nimewamisi sana na nitaendelea kuwamisi.
Mtoto wako ungependa aje kuwa mcheza mpira au fani gani ungependa mtoto wako aingie kwenye fani gani?
Mimi sijafanikiwa, lakini mimi mtoto wangu lazima Mwenyezi Mungu akijali akimpa uzima lazima acheze mpira.
Akiwa wa kike au akiwa wa kiume?
Atacheza mpira tu hata wa kike.
Wa kike mpira, wa kiume.
Hata wa kike atacheza mpira tu. Sana sana sana.
Baba si alikuwa fundi.
Lazima acheze mpira, si wa kike si wa kiume. Lazima acheze mpira.
Bwana, nilikuwa naongea na Steven Mazanda. Kama mtu ulibahatika kuona jamaa akiwa uwanjani, utakuwa unajua jinsi ambavyo alikuwa anaunyosha mpira, ulikuwa unamheshimu naye anauheshimu mpira, kwa maana ya kwamba yani miguu yake kama ilikuwa na smaku hivi, ufundi mwingi mpaka akaenda Kongo, lakini haikuwa bahati kwa sababu ya majeraha, na tumeona Mbeya City akihitajika pia na Simba. Unajua unapohitajika na Simba na Yanga ujue ni mwamba, lakini yeye akasema bwana, nenda kupata maokoto Moro United. Bwana, nikushukuru sana Steven Mazanda.
Tuko pamoja, usisahau kuambia wewe ni dingi, wewe ni ndugu yangu wa damu kabisa.
Bwana, asante.
Tuko pamoja.